Watu. Hebu msome. Ni akili tu hao, matapeli hao. Hawana uchawi wowote. Kwa sababu hata waganga wanatajirisha wapi? Ni kalale, usilale kitandani, wanajua utaenda gesi. Usile nyama, wanajua utakuwa unashindia kitimoto. Jitume kwenye kazi. Usinywe pombe, wanajua umo ndo akili itakutoka, utahonga. Mara usilale na wanawake, ubaki mke wako tu. Ni akili tu. Ni akili tu wanayocheza nayo. Nasemaje?
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 7.
Ndio.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Ndio.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake.
Waje kwake.
Akataka kulisikia neno la Mungu.
Akataka asikie neno la Mungu.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao,
Elima yule mchawi, akashindana
kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Yaani kila walipomwambia kwamba Mungu habariki kwa sababu kuna mtu anakuletea nyota, anambia hamna, kuna nyota unazaliwa nayo. Yaani vile unavyozaliwa iko nyota. Mama yako akimaliza kukuzaa wewe, si inatangulia nyota, si inatangulia mtu. Katika ulimwengu wa roho, anasema mbona mimi naishi na mtoto ambaye namuona kwa macho haya? Nyota yenyewe inatangulia kwenye ulimwengu wa roho. Ile nyota inavyozaliwa pale, pale ilipozaliwa pale ile nyota, alikuja shangazi yako akaichukua. Si ulimuona shangazi alipozaliwa mtoto alipita akasema hongera, ndo aliiba nyota pale. Alipomnyoa nywele akaiba nyota, alitumwa. Helelele. Paulo anasema we, hebu tufike mara tuongee vitu tu vya maana, tuachane. Mbona wazungu hatuwarudishii nyota, wanatajirika? Unajua katika ulimwengu wa roho sisi huwa tunaenda kwa wazungu kule tunasafisha nyota kwenye ulimwengu wa roho. Mbona hata hawawaheshimu, wanaona vibaka tu. Sikia, usiwasikilize, usimsikize Mbarikiwa. Nyota, yani kwa mfano mimi nikikupa haya maji yataenda kusafisha, utakuna mwaga unavyoingia ofisini kwako utamwaga. Sema we, hizi ni ilizi, hiyo ni ilizi. Hakuna wokovu kwa mwingine yeyote, kwa kingine chochote, isipokuwa katika jina la Yesu pekee, ambalo popote unapopita ukisema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Jehova nifunike. Hata kama hauongei kwa sauti, lakini kila unapopita ndani ya moyo wako unasema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mkono wako Bwana uwe juu yangu, kwa jina la Yesu. Huhitaji kichupa, huhitaji mafuta, huhitaji kitambaa, unahitaji jina moja tu, kwa sababu hakuna wokovu kwa kingine chochote, hakuna wokovu kwa mwingine yeyote isipokuwa katika jina la pekee, jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kina Paulo wanajaribu, jina la Yesu pekee, hamna, na mafuta yale niliyokupa unapaka katikati ya matako. Na kwa sababu kwani vina kazi gani vile wanavyowapa vile yale yale masharti ya waganga? Kwani vile masharti gani? Unakuta kinaingia ofisini, utafikiri kichawi kimejificha, kimefunga mlango. Mafuta ya nabii, damu ya Yesu, damu ya unafunga wa nini mlango sasa? Acha wazi. Acha wazi, wote tujue mafuta ya nabii ni upako, umefunga mlango. Utafikiri ni wale wanaoambia kaoge njia panda. Vitu vya kimungu tunafanya peupe. Peupe. Kwa sababu vyenyewe ni nuru, ili tuwavutie watu wengine. Watu wengine wajue matokeo. Ndio maana sisi hapa tunaomba peupe, milango iko wazi.
Wanaokuja kuchungulia wanakuja kuchungulia, wanaangalia tunamwitia Jehova, tunasema Baba waweza kutuokoa, Baba waweza kutufariji, Baba waweza kututoa kwenye uchungu huu, waweza kututoa kwenye maumivu haya, waweza kututoa kwenye mateso haya. Wewe Mungu ni wa faraja, wewe Mungu aweza kutujibia, wewe Mungu aweza kufanya jambo ikajulikana ndiye unayetawala, ikajulikana ndiye unayetawala, ikajulikana ndiye unayetawala. Bwana waweza. Tunaomba hadharani. Hatuna vichupa vya maji, huyu anakimbia nayo huku fya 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 fya. Mafuta, mara mengine maji ya kwenda kuchanganya na maji ya kuogea, mafuta maji ya kuoga, unaenda kuoga, unaenda kuoga, mikosi iondoke, nuksi ziondoke, baraka zije. Hizo hizo baraka zinazokuja kwa Waafrika tu. Mbona wazungu wenzetu hawana maruerue hayo? Kwa hiyo kazi aliyokuwa nayo hawa ndio hiyo walio nayo. Nikihubiri hapa na yeye hivi sasa hivi itakuwa mtandao, mkuu wa wilaya anasikiliza hapa. Yaani akisikiliza hili nimesha tayari ameshaniharibia. Yaani kimbarikiwa nacho. Hubiri injili pumbavu. Kwa naya matako yako na hubiri haya. Hapo limedaka. Unaona unatukana. Kwani una matako wewe? Yesu aliambia majoka, wana wa majoka. Ipi jepesi? Wewe ni nyoka wewe. Ni mwana wa nyoka wewe. Mama yako ni nyoka wewe. Sana nikwambia matako na ubiri matako yako, kwani huna matako wewe? Anamwambia Herode, kamwambia yule mbweha. Wewe Herode alikuwa mbweha. Wewe sema hapa sasa hivi ninavyohubiri hapa, unaangalia waziri anasikia mshirika wangu yule. Yaani kwa mahubiri ya mbarikiwa haya wanatushtukia. Si wangekiua tu. Wewe tuwape ushauri. Yafaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Anaharibu amani ya nchi huyo. Tapeli wewe. Nikimaliza tu kuhubiri hapa, lazima atakupigia mkuu wa wilaya kama amenisikiliza. Lazima atakupigia, wewe sikiliza, hii ndio ulionifanyia juzi. Kisha fanya hivyo, unaanza kubweka. Amna huyo mbarikiwa mpinga Kristo huyo. Huyo ajui ufunuo. Yaani hili neno ni la ufunuo. Lilikuja kwa ufunuo katika ulimwengu wa roho. Unajua mbarikiwa yeye ni wa mwilini. Yeye hey, subiri nikuombee. Hajasomea. Mkuu wa wilaya na waziri anafika mahali sasa, ila ya mbarikiwa ni ya kweli. Wewe unanichanganya tu maneno mengi. Unanichanganya tu maneno mengi, lakini yule kiumbe wa Mungu yule ni wa haki, yule ni wa kweli, yule hana hila, yule hana hila. Sema yeye basi. Amina nabii, sawa. Sawa. Ngoja nikuombea. Sema nina kazi. Wakuu wa wilaya na mawaziri wakishtuka. Sasa na kazi sasa hivi, utaomba baadaye. Lakini nitaendelea kuombea katika ulimwengu wa roho. Anasema sawa, utaniombeaga. Ila kanisani kwako siji tena. Kutakuwa na baraka maalum Jumapili. Sema utawabariki hao wengine hata hawana tandara. Sianza nao wabariki. Mkuu wa wilaya ajibu awe waziri ajibu awe. Anafika mahali anasema heri niende kucheza muziki kwa Diamond. Indemoni. Indemoni.
Wote ni wahuni, wote ni wezi, wote ni vibaka. Wachungaji wanaiba na sisi tunaiba. Wachungaji wanazini na sisi tunazini. Wote ni wazinzi, wote ni vibaka, wote ni wahuni yeye, wote ni wahuni yeye. Wezi, wezi, vibaka, vibaka. Ten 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 ten. Unasema waziri, mbona ulikuwa kwa nabii juzi, leo uko indemoni huko? Sema lake wote ni vibaka, wezi, wezi. Mchungaji anapiga kanisani, sisi tunapiga za kodi. Inde, inde, ten, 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 ten. Unaona hata tumbo vinaachana, baba waziri. Ah. Hey! Alex kijana wangu anacheka. Tandaoni Telegram meeting, haleluya, wanangu nipungieni mkono. Wewe ushangaagi nabii, unakuta waziri mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, juzi alikuwa kwa nabii anasema Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Baba nabii, baba nabii, Mungu yuko hapa, tunashukuru kwa kazi kubwa unayofanya. Baba nabii, umetumwa na Mungu, unasaidia jamii. Na mimi niko hapa. Unakuta jioni inde inde, wote ni vibaka, inde kusagura, inde. Unasema waziri, tushike lipi sasa? Tushike lipi? Kwa Diamond huku au kule? Anasema wote ni wahuni tu, wote wapigaji tu. Mchungaji anapiga kanisani, sisi tunapiga serikalini. Inde inde, nyasi ndo zitaumia, waumini ndo wataumia, watoa kodi ndo wataumia. Inde inde, ten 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 ten. Yuko na kabinti nako kanasema na mimi nitachukua kwako waziri. Hapa kila mtu lazima apigwe. Inde. Umeacha mke wako nyumbani, umekuja kuhangaika kwa tuliovurugwa, lazima tukuvuruge. Waziri naye mkuu wa wilaya, mkuu naye tumbo liko mbele. Inde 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 inde, kusagura. Alafu kesho natulazimisha tukuite mheshimiwa. Inauma wewe, inauma kukuita mheshimiwa ambaye ni muhuni muhuni tu, inauma sana. Na hata wanaokuita wanajua, unajua tu na wewe mwenyewe sio mheshimiwa. Sasa ngoja nikuhubiri neno jioni ya leo. Hiyo ndio injili. Sio mafuta yale mnayopaka katikati ya makario yale, na maji yale mnayozunguka nayo kwenye briefcase. Maji ya ulinzi. Maji ya ulinzi. Hakuna cha maji ya ulinzi wala nini. Tabia zako ndo ulinzi wako. Laana impati mtu pasipo na sababu. Ukishafanya yote kwa haki, mkono wa Jehova unakuwa juu yako, hata likikupata lolote, lakini bado ukiishi utakuwa umeishi kwa Bwana, ukifa utakuwa umekufa kwa Bwana. Haleluya.
Hebu soma hiyo tusikie. Ten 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 ten. Hebu nionyeshe ku YouTube hapo anasemaje. Hallelujah. Endelea kusoma msomaji wakati wananiandalia yole comment hivi tatu hapo. Nani wako kucheza tu INDEMONI Diamond Diamond oh. Kanisani tumepigwa, mitaani tutapiga. Mwalimu mkuu MHU Jacob Dixon anasema huku and who, au ni jina lote inaendelea, amecheka. Nicholas Evede likacheka, Daniel likacheka. Bahati Faida anatupa hai, anatuonyesha mkono Daudi Rubibi wetu tuko nao hapa. Anacheka hapa. Nani mwingine? Jirugala Mako, umenena vitu nimevisikiliza japo nimecheka sana. Unayofurahisha ila vya bara sana. Julius Gitoga, huyu nadhani Mkenya, Gitonga, lakini anatufuatilia kwa ukaribu sana. Hongera sana Julius. Anasema hivi, hawa wanadamu watafanyiwa nini ili wafunguke macho? Mbarikiwa Mwakipesile, umejaribu kuokoa hawa wanadamu ila hawaoni. Hawaoni, hawaoni, hawaoni. Hawaoni. Analia Kyando. Mungu akubariki.